Yesu asifiwe. Ungelikuwa unajua Mungu ambaye unayemsifu, ungelikuwa unajua ukuu wake, haungesifu vile unavyosifu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua tuko kwenye semina mfungo, tunaomba. Kuna mambo mengine anaweza akajibia kwa kusifu kwako, sio wakati unaomba. Maana ukiangalia vizuri, wakati Paulo na Sila walikuwa gerezani hawakuomba, walikuwa wakisifu. Na tunasikia kwamba minyororo yao kafanyaje, kafunguka. Kuna vifungo vingine vipo maishani mwako vinaweza vikavunjika ukiwa unamsifu Bwana. Kwa hiyo wakati unapokuwa kisifu, sifu ukimaanisha, maana unajua wapi muujiza wako utatokea. Na kuna kitu ambacho tulipokea wakati Mwalimu George alikuwa akitufundisha hapa, na wazi ilikuwa ni juzi. Alituambia Bwana atapanua mwaka huu kwamba uwe na kiwango wa kupokea baraka zote zile tulizozikosa miaka 10 iliyopita na hizi ambazo tunazigojea mwaka huu. Kwa hiyo tunataka tucheze dance prophetic. Nataka tucheze dance kabisa ambayo ni prophetic. Step ya kupanua mipaka. Panua mipaka yako, panua. Bado hujaelewa. Usishangae. Unaweza kuchukulia kama ni masiara lakini ni prophetic. Baba, acha panue mipaka yako mwaka huu. Tupate ushuhuda za kusafiri. Ukipeleke injili ya Bwana nje Bwana. Ay. Unatawala huko. Panua mipaka yako. Umetukuka, unatawala milele. Baba umetukuka milele. Baba umetukuka milele. Baba umetukuka milele. Twende, tanua mipaka, twende go. Wapi vigelegele? Asijawaona wenye kutanua mipaka. Wapi waliokombolewa na Bwana? Sijasikia vigelegele. Oh, twakusifu, twakutukuza, twakubariki e Bwana. Baba, twakusifu, twakutukuza, twakubariki ewe Bwana, twakusifu, twakutukuza, twakubariki ewe Bwana. Oh, twakusifu, twakubariki, yeah. Oh. Twakusifu, oh. Ay. Yeah. Sisi sote uoni kazi ya mikono yako Baba, tumeumbwa kwa mfano wako siku zote. Baba ni kazi ya mikono yako. Tumeumbwa na wewe. Oh, kwa mfano wako.
Mbona watu wamekasirika? Unajua mtumishi wa Mungu Victor, nilipokuwa pale nikasema nikienda pale mbele nitamwambia tuimbe sisi sote. Sasa nashangaa na wewe tena umekaanzisha na yako eh. Wangapi wako tayari kumwambia Mungu sisi sote ni kazi ya mikono yake? Sasa nitaomba tarumbeta watupe wimbo, alafu tutamwimbia Mungu sisi sote. Naomba praise team tusiondoke hapo, tujiandae alafu tukae mara moja. Tuwasikilize tarumbeta kwa kazi yao nzuri. Alafu nitaomba mtumishi wa Mungu Victor kiwashe.
Haleluya, mpigie Yesu makofi. Kama vile ni katarumbeta kamaraika kanapigwa, eh?
Haleluya.
Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri. Naomba wote tusimame tunapoenda kumsifu Mungu kwa wimbo huu. Natamani nikupe ufunuo kidogo tunapoimba wimbo huu, tunaposema sisi sote ni kazi ya mikono yake. Maandiko yanasema hivi ya kwamba kwa maana sisi sote tu kazi ya mikono yake, tumeumbwa katika Kristo Yesu ili, anasema ili tuenende katika matendo mema ambayo tangia awali yaliwekwa tupate kuenenda nayo. Unapomwambia Mungu sisi sote ni kazi ya mikono yako, ni kumwambia Mungu pia usisahau yale mema uliyoyaweka niende nayo katika maisha yangu. Kwa unapomwambia Mungu namna hiyo, yale mema pia ambayo alikuumbia nayo yanakuja kwenye maisha yako. Watu wanaomuelewa Mungu wangempigia Yesu makofi mengi kabisa.
Haleluya.
Karibu sana.
Sisi sote ni kazi ya mikono yako, tumeumbwa kwa mfano wako. Sisi sote Baba ni kazi ya mikono yako, tumeumbwa kwa mfano wako. Sisi sote ni kazi tumeumbwa na wewe, kwa mfano sisi sote Baba ni kazi, tumeumbwa na wewe, kwa mfano sisi sote Baba ni kazi, tumeumbwa na wewe, kwa mfano Baba sisi sote Baba ni kazi, Baba tumeumbwa na wewe, kwa Kiuchumi. Tanua mipaka, tanua, ongeza mipaka, ongeza. Acha Bwana kuongeze kifamilia, kihuduma. Haujaelewa bado, haujaelewa. Twende. 1 2, panua T. Panua mipaka. Oh, sisi sote Baba ni kazi. Baba tumeumbwa na wewe. Oh, kwa mfano. Sisi sote ni kazi. Tumeumbwa na wewe. Oh, kwa mfano. Fanya kama umeshangaa makuu ya Bwana, fanya kama umeshangaa makuu ya Bwana. Mikono juu. Fanya kama umeshangaa makuu ya Bwana. Acha Bwana kushangaze. Ale watu, anashika kichwa. Ashangaa makuu ya Bwana, shangaa makuu ya Bwana. Acha Bwana kushangaze mwaka huu. Anashika kichwa. Ai. Weka Yesu moyoni. Anashika moyo. Acha Bwana wewe mtoshelevu wa moyo wako. Pasiwe na chochote kitakachoondoa furaha yako. Mwaka huu ni kutabasamu tu. Ai, anashika moyo. Shangaa makuu ya Bwana. Ale shika kichwa. Ai. Oh, sisi sote Baba ni kazi. Baba tumeumbwa na wewe. Oh, kwa mfano. Oh, Mungu usifiwe. Usifiwe ndani ya Mbezi Beach. Tukuone usifiwe. Mungu usifiwe. Mungu usifiwe. Mungu usifiwe. Maishani mwetu usifiwe. Baba usifiwe. Sisi sote. Oh, ni kazi. Baba tumeumbwa na wewe. Oh, kwa mfano.
Haleluya! Ongeza tena makofi kwa ajili ya Jehova. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Jehova. Hayo makofi hayatoshi. Haleluya! Kama unajua wewe ni kazi ya mikono ya Bwana, kuna mema ya Bwana yatakujilia kabisa katika jina la Yesu. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Jehova. Jaza nyumba hii kwa sifa zako, ukimwambia Bwana wewe usifiwe peke yako. Ijaze nyumba hii kwa shangwe na ndelemo na vifijo anavyostahili Yesu. Haleluya! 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 Hata kama kuna miungu kule nyumbani na kufuatilia, acha na yenyewe ijue kwamba tunaye Mungu anastahili kusifiwa. Haleluya! Hata kama kule kazini kuna manager anasemaga na ndio alijifanyia mlokole, na yeye pia asikie. Haleluya! Hata kama kuna mmoja alikukataa akaona ufai, wacha na yeye pia asikie. Tuna Mungu anastahili kusifiwa. Haleluya! Acha Bwana akutokee tena jioni hii ya leo. Ningesikia kelele za shangwe na ndelemo na vifijo. Haleluya! Ijaze nyumba hii kwa uwepo wa Bwana. Ijaze nyumba hii kwa uwepo wa Bwana. Ijaze nyumba hii kwa uwepo wa Bwana. Tunaye Bwana wa Bwana mfalme anastahili kusifiwa daima. Haleluya, haleluya. Utukufu wa Mungu umetufunika hapa. Tuna dakika kidogo, natamani tumwambie Mungu maneno machache tu. Nitasoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 11 ule mstari wa 10 hadi wa 12. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa nchi mwingiayo kuimiliki ni mfano wa nchi ya Misri mlikotoka. Anasema si mfano wa nchi ya Misri mlikotoka, uliokuwa ukipanda mbegu zake humo na kuinyeshelezea kwa, anasema kuinywesheleza kwa mguu wako kama shamba la mboga. Lakini nchi muivukiaye kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo inywesha maji ya mvua ya mbinguni, nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka. Kuna mambo mengi pale ambayo tunaweza tukayatazama, lakini leo nataka tulitazame tu jambo moja ambalo litatusaidia kwa ajili ya maombi. Maandiko yanasema kwamba, anasema kwa maana nchi muivukiayo, kwa sababu wana Israeli walikuwa wanaenda Kanani, lakini Mungu anawaambia kule mnakoenda sio kama kule mlikotoka. Sasa na kule pia mlikotoka mlikuwa mnalima mashamba yenu, lakini pia kule mnakoenda pia mtalima, ila kuna tofauti. Kule mlikuwa mnasumbuka kwa miguu kutafuta maji kwa ajili ya kumwagilizia, lakini huko hamtasumbuka tena kwa kumwagilizia kwa miguu yenu hivi, lakini kule kuna mvua ya mbinguni itakayoleta maji kukunyeshea. Sasa maandiko yanasema mkisikiliza sauti nami nitaiamuru baraka iwapate. Anasema nayo ni mvua kutoa, anasema kunya maji, mbingu kunya mvua. Kwa hiyo baraka anayozungumzia anasema kule kutatokea na maji ni kwa sababu kuna baraka Mungu atakayoiamuru ije kwenye lile shamba unalolifanyia kazi. Ukikosa baraka ya Mungu kwenye kazi ya mikono yako, utatumia nguvu kubwa sana kuifanya ifanikiwe. Unaweza ukaifanikisha, lakini kwa taabu sana, kwa jasho jingi sana. Ila baraka ya Mungu ikija, anasema hautasumbuka kama pale kwanza. Nataka tumwambie Mungu, Mungu aiamuru baraka yake kwenda kwenye kila kazi ya mikono yako unayoifanya, ili wakati huu miguu yako isisumbuke kama pale kwanza. Maana mwaka huu utakapofanya kazi sio kama mwaka jana, kwa sababu mwaka huu Mungu atafanya mvua inyeshe juu ya shamba lako. Hautateseka, hautatoka jasho, hautahangaika. Kwa nini? Kwa sababu Bwana wakati huu yale mambo ambayo ulikuwa unatumia nguvu, yani ile ambayo ilikuwa ni kazi ya Mungu kuifanya, ulikuwa unaifanya wewe. Mungu anasema kazi yake ataifanya mwenyewe, ataleta mvua. Hautafanya kazi wewe ya kuleta mvua kama mboga, kama shamba la mboga. Watu wanaonielewa ningesikia, ningeona hivi kabisa wanapunga. Tena tumwambie Bwana, acha baraka yako ije inyeshe mvua kazi ya mikono yangu jioni hii ya leo. Inyeshe mvua yake, anyeshe mvua yake, anyeshe mvua yake kwenye biashara yako, anyeshe mvua yake kwenye kila unachokifanya. Ikiwa naimba, acha mvua ya baraka ije kwenye maisha yako. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Sema, ee Yesu, ee Yesu, jioni ya leo nimesikia neno lako nami niliamini. Ee Yesu, kule Misri nimetoka, ni kweli niliteseka, nililima shamba nikatafuta maji ya kumwagilizia, lakini ee Yesu, leo hii nimesikia neno lako ya kwamba sitakiwi niteseke tena kwa jina la Yesu, kwa kuwa kuna mbingu inayotoa maji kwa ajili ya shamba, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, ee Bwana Yesu, iamuru baraka yako juu yangu, iamuru baraka yako juu yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, mwaka huu iamuru baraka yako juu yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza kuomba sasa, mwambie Bwana. Mungu atakupa kazi. Mungu kabisa anakupa kazi mwaka huu, ambayo hiyo kazi sio kama kule ulikotoka, ulikoteseka, ukatukanwa, ukafanywa mambo yote. Kwa maana hii Mungu atakuletea na baraka yake.
Ile biashara uliyoteseka, anasema Mungu anasema leo hii, iko nyingine inayokuletea. Rabo sekemeni abasai rikokomene sikia mandorobobosha rakasikerianababashana rikimendo starabosi. Usimwangalie jirani yako, ajui ulivyoteseka kule Misri, hajui ulivyoteseka kule Misri. Ng'ang'ana tu na Bwana, ng'ang'ana tu na Bwana, ng'ang'ana tu na Bwana. Wengine wanafanya kazi mahali pamekuwa ni Misri, miguu yake imechoka, miguu yake imechoka, maana inabidi atafute maji, atafute maji ya kumwagilizia, atafute kule ajipendekeze, atafute kule afanye mambo mabaya, ili tu kazi yake isije ikapotea, ili tu apate mazao. Lakini Yesu anasema yeye analeta mvua yake. Oh, zikimela sokita rakimeriando siketa. Usimsikilize jirani yako, endelea kumng'ang'ania Bwana. Wako wapi akina Yakobo hapa ambao wanasema ni kweli tumeteseka kwa Labani, tumeteseka kwa Labani, tumeteseka kwa Labani, tumeteseka kwa Labani, lakini kuna nchi uliosaliwa, kuna nchi ya ahadi yako, kuna nchi ya ahadi yako ambayo Bwana anakupeleka, ambayo hiyo sio kama kwa Labani, sio kama kwa Labani, sio kama kwa Labani. Zakakakolienta iraboshiki. Acha Bwana akupeleke kwenye nchi ya kwako mwenyewe, kwenye nchi ile ya ahadi, kwenye kazi ile ya ahadi, kwenye kampuni ya ahadi, kwenye taasisi ya ahadi, kari ya rababashata, kwenye ndoa ya ahadi. Zakiki milo siki mando sikata rakikebelia sikarabashanda rikakande merasata. Wako wapi akina Yakobo hapa wanaosema sikuachi mpaka umenibariki, mpaka umenibariki, mpaka umenibariki, mpaka umenibariki. Zakarababashande berarabase rakakakarabashata yararabasa rikakakarabashanda rikandabasekeriarabashata rikakariarabashanda rikemenda sikeriabashata. Wengine kila biashara wanayoanza imekuwa headache, imekuwa headache, imekuwa headache. Acha Bwana aiamuru baraka yake. Hiyo nchi unayoiendea sio kama ile uliyotoka, sio kama ile uliyotoka. Mwambie Bwana, mwaka huu, mwaka huu sio kama ule uliotoka. Zakakakakashata rikandabashata. Inawezekana mwaka jana umeteseka sana, umelia sana. Yesu anasema ule mwaka sio kama mwaka huu, maana mwaka huu na maji yake, mwaka huu na maji yake. Endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, usinyamaze. Rabashante nemasata rikakoriandebelasiki. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Mara ile nchi ninayoiendea sio kama ile niliyokotoka. Zakakaka raderebosata riki anabashanda rabasiki, sio kama ile nchi niliyotoka, sio kama ile nchi niliyotoka, sio kama nchi ile niliyotoka. Yesu koli anababashi. Ndio, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, maana Bwana anakutoa hapo ulipo, anakutoa hapo ulipo. Kuna nchi ile unayoiendea, kuna nchi iko mbele yako, kuna nchi ile ahadi mbele yako. Sakariata yarabashata rekantemeria shanda rabasiki. Kuna ule utumishi ulioteseka kule ulikotoka, acha Bwana akutoe kama Bwana alimtoa Yakobo kwa Labani. Zikikeria rababashata rikakandeberia sikiria rabashata. Yesu ndiyo Bwana, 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 Yesu ndiyo Yesu, Yesu ndiyo Bwana, Yesu ndiyo Bwana. Zakaria tayera shata rikikasokine barashata yarabas. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Naomba wote tusimame mahali tulipokaa. Rababashakata yarababusante. Naomba wote tusimame, tuinue mikono yetu juu kwa Bwana. Kuna nguvu za Mungu zimetufunika. Labasokomene menasande raboshata yelalabos. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana. Yes. Melia komendo robos raboshata yenos rabasekete melo sande. Yes, Lord. Yes, Lord. Lemo shake nemos
Takatifu, takatifu, oh, takatifu, takatifu, takatifu.
Endelea kumimina moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu apate kusema na wewe. Wale ambao mnatutazama kwa Upendo TV, wale ambao mnatutazama kwa Rabi TV, ambao mnatusikiliza kupitia Bethel Radio kwa njia ya mitandao, ambao mnasikiliza kupitia Rehoboth, acha Bwana aseme nawe jioni ya leo. Baba ana neno kwa ajili yako, neno lake linaumba, neno lake linatenda. Acha aseme na wewe, macho yako ya ndani yapate kutiwa nuru, ukapate kuona tumaini la wito wake jinsi lilivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya muda ambao umetupa tupate kujifunza kutoka kwako, tupate kusikia kutoka kwako, ukalithibitishe neno lako kwa ishara zinazofuatana nalo, kwa dalili za roho na za nguvu. Naomba upatanisho juu ya kila nafsi, naomba upatanisho kwa damu ya Yesu, macho ya mioyo yapate kutiwa nuru, tukajue tumaini la wito wako. Tunavunja kila ngome za giza katika fikra, achia watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Natamka utakasa juu ya kila fahamu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, utufungue fahamu tupate kuyajua maandiko, utufungue fahamu Bwana, tupate kukuona wewe, tupate kuenenda katika njia zako Mfalme. Umekusudia kutufanikisha, umekusudia kutukuza katika kazi za mikono yetu, kutukuza katika eneo la fedha na uchumi, kutukuza katika mipango ambayo Bwana tunaleta mbele zako. Utukuze Mungu wa milele, utukuze Bwana wa mabwana, utukuze Mungu aliye hai. Jina lako lipewe heshima, jina lako litukuzwe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe. Umestahili Bwana, umestahili Bwana. Wewe ni mtakatifu, wewe ni muweza, wewe ni nguvu yetu, wewe ni ngao yetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni sitara yetu. Hakuna Mungu kama wewe. Acha tukusifu, acha tukutukuze. Wewe ndiye Mungu mkuu, wewe ndiye Bwana wa mabwana. Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, tufundishe Mungu mkuu, tufundishe Bwana, tufundishe Bwana. Wewe ndiye Mungu unayetufundisha ili tupate faida. Utukuzwe Mfalme, asante. Tunatulia mbele zako tupate kujifunza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shangilia Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba keti. Nashukuru sana praise team, barikiwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Mmefanya jambo la maana kuja mbele za Bwana. Tunawakaribisha wote ambao mnatutazama kwa njia ya vyombo vya habari. Leo siku ya Ijumaa ni siku ya maombi na maombezi, ni siku ya kukutana na Yesu anayeponya, Yesu anayeokoa, Yesu anayeweza mambo yote. Nikukaribishe katika mfululizo wa semina maombi na kufunga. Tunao mfululizo wa semina maombi na kufunga kwa siku 40. Hivyo ni kualike kuendelea kujifunza pamoja nasi katika somo ambalo tumekuwa tukitembea nalo lenye kichwa kinachosema vita ya kiroho katika kufikia mafanikio ya kifedha na uchumi. Vita ya kiroho katika kufikia mafanikio ya kifedha na kiuchumi ndani ya Yesu Kristo, au mafanikio ya kimungu katika fedha na uchumi. Tunaongozwa na kitabu cha Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 20. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema atukuzwe Yeye anayeweza kufanya mambo ya ajabu kuliko tunavyoweza kuomba, kuliko tunavyoweza kuwaza. Kwa nini kuliko tunavyoweza kuomba, kuliko tunavyoweza kuwaza? Kwa sababu shauri lake juu ya maisha yetu ni kubwa mno kuliko tunavyofikiri. Shauri lake juu ya maisha yetu ni la ajabu kuliko tunavyoweza kuomba. Kwa hiyo kwa kuwa hilo shauri atalitekeleza, anaweza akafanya hayo mambo ya ajabu. Na Biblia inasema kwa nguvu itendayo kazi ndani yetu, anatumia nguvu ambayo iko ndani yetu tayari kufanya hayo mambo ya ajabu, kufanya hayo mambo makubwa. Na tunaangalia hayo mambo ya ajabu na makubwa katika eneo la fedha na uchumi. Haleluya. Na kwa wale ambao mnatusikiliza mara ya kwanza, tunatamani kwamba Bwana Yesu ahusike katika mambo yetu ya kifedha na kiuchumi, namna ya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi hata katika eneo la maisha yako ya kila siku, ya kazi ya mikono yako, shughuli ambazo Mungu amekupa kufanya. Na kwa wale ambao tulikuwa pamoja jana, hatuwezi kurudi toka tulipoanza kwa sababu ya muda. Unaweza ukafuatilia KKKT DMP Mbezi Beach YouTube channel, utaweza ukapata ujumbe toka tulipoanza. Lakini itoshe leo kukumbusha kidogo yale ambayo tumejifunza jana, alafu tupate kuendelea. Jana tulijifunza vita dhidi ya kupokea msaada wa Bwana au upendo wa Mungu katika eneo la fedha na uchumi. Adui anapambana na ridhaa yetu kuruhusu Yesu Kristo atusaidie tunapopita katika changamoto za kifedha na uchumi, au tunapotaka kuvuka kwenda mahali ambapo Bwana ametuonyesha. Si watu wengi ambao wameruhusu Yesu awasaidie kwa sababu ya upendo wake. Yuko tayari kutusaidia, na yeye ni mfalme wa wafalme. Biblia inasema katika yeye vyote vilifanyika, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Vitu vyote ni yeye ndio aliyevifanya. Kwa hiyo anaweza akakusaidia kwa namna yoyote ambayo inampendeza. Hana mipaka ulio nayo, wala hafungwi na mazingira ulio nayo. Lakini adui anapambana kuhakikisha kwamba hatumpi Yesu nafasi. Yawezekana umempa nafasi au kwa roho yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uende mbinguni. Nakwambia kabisa, mbinguni unaenda kama umekabidhi maisha yako kwa Yesu. Lakini kwa nini kwenye biashara zako asitawale pia? Haleluya. Sasa ili kufikia mafanikio ya kimungu katika fedha na uchumi, lazima Yesu atawale kwanza, na adui hatapenda. Tukasema namna ya kupigana vita ili kuhakikisha adui apate nafasi, kuhakikisha Yesu anatawala, ni kuwa na ufunuo ya kwamba urithi wa watakatifu ni wa milele, kwamba unao urithi usioharibika milele. Tulisoma Zaburi ya 37 mstari wa 18 hadi wa 19. Zaburi ya 37 mstari wa 18 hadi wa 19. Bwana anazijua siku za wakamilifu na urithi wao utakuwa wa milele. Hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba. Anasema anazijua siku zetu tunaomwamini Yesu. Alafu anasema ya kwamba urithi wetu aliotupa ni wa milele. Ametupa baraka, imekusudiwa kutusaidia milele. Anasema hatutaaibika tunapopita katika wakati mbaya, lakini pia anasema wakati wa njaa tutashiba. Ni siku gani unapita mpendwa? Acha Bwana akusaidie. Tulisoma pia Zaburi ya 23 mstari wa 4. Anasema Zaburi ya 23 mstari wa 4, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Watoto wa Mungu wanapita katika bonde la uvuli wa mauti, Hawakai katika bonde la uvuli wa mauti. Shetani atakachofanya ni kukutengenezea fikra za kutengeneza makao katika shida ulionayo, katika changamoto ulionayo. Oh, unapita mpenda, hapo usiweke makao, hapo usijenge makao, maana shauri la Bwana kwamba unapita ukiwa na maelekezo, ukiwa na ulinzi wa Mungu, gongo lake na fimbo yake vikikufariji. Usiweke makao kwamba haya ndiyo maisha yangu, hivi ndivyo nitakavyoishi mpaka nitakapokufa, kwamba imeweza kufanya jambo jema hata kama baya halipo, lakini kwa kuwa umemuita katika wakati mbaya, akija yeye ni mwema, analibadilisha linakuwa jema. Maana ukiwa na mawazo ya namna hiyo, hautaweza kuamini kwamba unaweza ukapata jema hata bila kupita kwenye mabaya, kwamba unafikiri lazima upite kwanza kwenye baya ndipo wema wa Mungu udhihirike. Baraka za Bwana zinadhihirika, sio lazima kuwe na baya. Usipotii sauti ya Mungu ndipo unaweza ukapita kwenye baya. Shetani ndio analeta jambo baya, lakini Yesu akija analeta jambo jema. Acha atukuzwe Mungu anayekupenda, anayetaka kukusaidia. Nilikuwa nakumbusha ujumbe wa jana. Uko tayari tuendelee na ujumbe wa leo? Haleluya. Andika. Leo tunaangalia vita dhidi ya uaminifu wa Bwana katika mafanikio ya kifedha na uchumi. Vita dhidi ya uaminifu wa Mungu katika eneo la fedha na uchumi. Usifikiri ya kwamba ninazungumza habari ya vita dhidi ya uaminifu wako katika fedha na uchumi. Sizungumzi hilo. Japokuwa uaminifu watoka kwa Bwana. Huwezi kuwa mwaminifu bila Bwana. Lakini leo sitaki kuzungumzia uaminifu wako. Nazungumzia uaminifu wa Mungu. Na hii vita sio dhidi ya uaminifu wako, ni vita dhidi ya uaminifu wa Mungu katika macho yako ya ndani. Haleluya. Roho Mtakatifu akupe kudaka hilo, kuelewa. Tunazungumza habari ya vita dhidi ya uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako. Adui anapigana vita tusione na kukubali uaminifu wa Bwana katika kushughulikia mambo yetu ya kifedha na uchumi, kwamba Wakristo wengi hawamshirikishi Yesu katika mapato na matumizi, katika fedha na uchumi, ni kwa sababu hawauoni uaminifu wa Yesu, Kwamba anaweza akawatawala vizuri katika habari ya fedha na uchumi, kwamba anaweza akawasaidia. Hawaoni uaminifu wa Yesu, kwa hiyo wanaamini akili zao wenyewe. Kilichotokea hapo ni nini? Kuna vita adui amepigana, kuna namna adui ametengeneza fikra wasione uaminifu wa Mungu ili waone jitihada zao wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni vita dhidi ya uaminifu wa Mungu kwenye macho yetu ya ndani. Kwa nini anapigana? Kwa sababu uaminifu wa Bwana ni silaha ya kutuvusha tunapopita katika wakati mbaya, tusione aibu. Ni silaha ya ushindi, mpendwa. Sasa tutaangalia mbinu za kupambana na chochote kinachozuia uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu katika Kristo Yesu ni Mungu mkuu, hakuna anayeweza kumzuia uaminifu wake mahali popote, ila kwa kuwa ni Mungu aliyetuita kwa mfano na sura yake, anafanya mambo na sisi kwa ushirika, kwa hiari. Ni wewe mwenyewe unayeweza ukazuia uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako. Pale ambapo hautaamini na kuukubali uaminifu wa Mungu, ukafanya maamuzi tofauti na shauri la Bwana. Ukiona mtakatifu mtu wa Mungu amemtenda Mungu dhambi kwa sababu ya changamoto za kifedha, kwa sababu ya jaribu analopitia la kifedha, maana yake kilichotokea, uaminifu wa Mungu kwake umekuwa mdogo kuliko hicho alicho nacho anachokiona, kwamba zimekuja fedha ambazo sio halali kwako kuzichukua, ambazo kwa kuzichukua umemtenda Mungu dhambi au umejiunganisha na dhambi. Kitakachokusukuma kuzichukua ni kutokuamini kwamba Bwana anaweza akakusaidia nini, kwamba Bwana anaweza akakusaidia kesho. Kwa kuwa uamini uaminifu wa Mungu, unaona bora upate hicho, hata kama ni kwa gharama ya kumkosea Yesu. Kinachotokea ni nini? Hauamini, hauoni uaminifu wa Yesu. Sasa adui anapigana hapo na lazima tumshinde. Haleluya, haleluya. Mbinu ya kwanza ni mbinu yetu ya 15 katika mfululizo wa mbinu hizo ambazo tunajifunza. Andika, ni ufahamu wa kuwa mwenye haki hataachwa milele. The righteous are never forsaken. The righteous are never forsaken. Mwenye haki ataachwa milele. Mwenye haki ni nani? Aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bana, tukimwamini Yesu tunapewa haki ya kuwa watoto wa Mungu, warithi pamoja na Kristo. Swali tunalojiuliza, kwa nini tusitumainie nguvu zetu, bali tuweke tumaini kwa Bwana Yesu? Kwa nini tusitumainie tunavyoviona katika macho ya damu na nyama, lakini tutumainie neno la Bwana? Zaburi ya 37 mstari wa 25 hadi wa 26. Zaburi ya 37 mstari wa 25 hadi wa 26. Biblia inasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala wazao wake wakiomba chakula. Mchana kutwa hufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa.
Huyu ni Daudi mfalme ambaye amepita kwenye misukosuko mingi. Anasema wakati wa uzee wake akaangalia toka alipokuwa kijana, sasa amekuwa mzee. Maana yake ni maneno aliyoyasema katika uzee wake. Sio tu kwamba ameona uaminifu wa Mungu kwenye maisha yake, lakini alitazama uaminifu wa Mungu kwenye maisha ya watu wengine wenye tumaini kama la kwake. Anasema hajaona mwenye haki aliyeachwa akaomba chakula, lakini mchana kutwa ana kazi ya kufadhili wengine, ana kazi ya kugawa baraka za Mungu, ana kazi ya kufanyika baraka kwa wengine. Mchana kutwa ufadhili. Hata watoto wake, amekuwa mzee, kwa hiyo alimuona mwenye haki akaona na watoto. Haya ni matamko ya kiuchumi, ni matamko ya kifedha. Anaposema mwenye haki hajamuona akiwa na njaa, maana yake ana fedha ya kununua chakula au ana chakula wakati wote. Uchumi wake unamruhusu kutoa kwa wengine. Kwa ni ushuhuda wa kiuchumi. Anatangaza uaminifu wa Mungu katika eneo la fedha na uchumi. Maana ili huyu mwenye haki asiombe chakula, ili aweze kusaidia wengine, lazima awe na fedha, lazima awe na uchumi mzuri. Hasa Daudi anashuhudia haya. Hebu jaribu kufikiri, ulipopita kwenye changamoto za kifedha na uchumi, namna gani Yesu alikusaidia? Na hata sasa kuna shuhuda namna ambavyo Yesu anatusaidia. Umewahi kuona Yesu akiwasaidia watu wengine ambao walipita kwenye shida ya kiuchumi na kifedha? Je, unafikiri ataendelea kufanya hivyo au ataacha? Ni lini ulitegemea akili zako badala ya kuamini neno la Mungu kama Daudi? Mwanadamu akikusaidia, kuna saa atachoka, kuna saa na yeye atapita kwenye mambo magumu, hataweza kusaidia. Lakini Yesu atakusaidia siku zako zote, kwa sababu kwake ni siku kidogo sana. Alikuwepo, yupo, ataendelea kuwepo. Kwa hiyo hata ukiishi siku 100 kwa Yesu ni siku kidogo sana kukusaidia. Lakini kwa mwanadamu mwaka unaweza kuwa mkubwa sana. Anakuambia ndugu, sasa hebu tafuta namna, unaona tena hali ilivyokuwa. Lakini sio Yesu. Yesu hatakwambia tafuta namna, hatakuacha, hatakuacha, hatakusahau, hataacha kukuhurumia. Isaya 49 mstari wa 14 na wa 15. Isaya 49 mstari wa 14 na wa 15. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa wanaweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Anasema Sayuni alisema Jehova ameniacha. Sayuni ni nani? Taifa la Mungu. Sayuni ni nani? Kwa lugha ya leo, mimi na wewe tuliokoka. Sasa huyu Sayuni, huyu Mkristo alifika mahali akasema Jehova ameniacha, Mungu amenisahau, kwa ajili ya pito la uvuli wa mauti alilopita.
Sasa Bwana anauliza, je, mwanamke anayenyonyesha anaweza akamsahau mtoto anayemnyonyesha asimhurumie? Akasahau kwamba ana mtoto anayenyonyesha asimhurumie? Sio tu kwamba amesahau hayupo, lakini amesahau kwa kutokumhurumia. Biblia inasema inawezekana. Inawezekana. Unajua, angesema mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake akiwa mtoto mzima, unaweza kumsahau, amepotelea huko, wala hakukumbuki, hakusaidii chochote, kwa hiyo ukamsahau. Lakini anazungumzia mtoto anayenyonya. Kama ambavyo si jambo la kawaida kwa mwanamke kutokumhurumia mtoto wake anayenyonya, japo anaweza kufanya hivyo. Jehova hawezi kukuacha wewe, hawezi kukuacha kukuhurumia. Ndivyo anavyosema, kama ulimkosea ukusikia sauti yake, hata kuacha. Nenda mbele zake kwa toba, atakuhurumia. Unapotubu, huruma zake zinakuangaza, zinakuangaza. Amesema hata kusahau. Kwa nini ni muhimu kujua hili? Kujua kuwa wewe unaweza kumwacha Bwana na sio Bwana anayeweza kukuacha wewe. Utatiwa nguvu kurudi kwa Bwana, kitu ambacho shetani asingependa. Baada ya kujitahidi mwenyewe kushindwa, atataka uhitimishe kwa kusema Mungu ameniacha, sina haja ya kumfuata tena, kwa hili nililofanya hawezi kunikubali tena. Yesu alikufa kwa ajili yako, hata kuacha, hata kuacha. Mwenye haki ataachwa milele. Yohana 6:37 ni maneno ya Yesu mwenyewe. Yohana 6:37, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Anasema yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, hata kutupa nje katika fadhili zake. Bwana Yesu Kristo hata kutupa nje ya shauri lake la kukubariki, kukulinda na kukuwezesha. Amesema hata kutupa nje kamwe. Ni wewe unayeweza kumtupa nje. Kinachotokea ni mwanadamu ndio anamtupa nje Yesu, ndio anamwacha Yesu. Ikiwa uliokoka ukarudi nyuma ukamwacha Yesu kwa sababu yoyote ile, ikiwa unafikiri kwamba Yesu amekuacha, Yesu hajakuacha, ila wewe ndio umemwacha Yesu. Hajawahi kukuacha, ila umewahi kumwacha. Ndio maana huwezi kuona mahali anasema ninarudi, ila anakuambia wewe urudi. Asemi nakurudia, anasema rudi mwanangu. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio uliondoka. Kwa hiyo atakutafuta kukuita urudi. Haleluya. Na ukirudi na yeye anakurudia sasa. Kwa maana hiyo, jambo lingine ambalo ni muhimu sana, mbinu nyingine, ukijua kwamba Yesu hajakuacha huwezi kumwasi unapopita kwenye changamoto. Hawezi ukamtenda Yesu dhambi kwa sababu ya shida iliyoko mbele yako, hata kama ni kwa maumivu yako mwenyewe. Hautamwacha Yesu, utasimama kwenye kweli. Hata wakikufunga gerezani utasema kweli, kwa sababu unajua hatakuacha. Mbinu nyingine ya kupambana na adui ili asikupofushe macho kuona uaminifu wa Mungu. Kama kuna kitu ambacho unapaswa kukubali kuacha kukiona ni uaminifu wa Mungu.
Jambo lingine, mbinu nyingine ni kuelewa kwamba Bwana amekuchagua. God has chosen you. The Lord has chosen you. Bwana amekuchagua. Yohana 15 mstari wa 16. Yohana 15 mstari wa 16. Sio nyinyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua nyinyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Anasema sio sisi tuliomchagua yeye, ila yeye ametuchagua sisi na ametuweka tuzae matunda. Matunda gani? Ni pamoja na mambo ya fedha na uchumi. Maana ukiwa na fedha, mafanikio ya fedha na uchumi, utakuwa na matunda ya kuwasaidia watu, utayatenda matendo mema. Anasema tumeumbwa tutende matendo mema ambayo Mungu alisha yatayarisha tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ili uyatende hayo matendo mema, mengine yanahitaji fedha, yanahitaji uchumi wako ukae vizuri. Kwa hiyo Bwana atakuzidisha uyatende hayo matendo mema. Sawa, mstari huu una msisitizo wa kwamba matunda watu wampokee Yesu akae ndani yake, kwamba uzae matunda usababishe watu wengine wamjue Yesu, lakini pia wanaweza wakamjua kwa ukarimu wako, wanaweza wakamjua kwa yale matendo ambayo Mungu amekupa kutenda. Anasema kwamba ametupa tuwe na matunda yanayokaa, na tukimwomba lolote kwa jina lake anatupa. Msalaba wa Yesu ni uthibitisho wa kuwa Bwana hawezi kutuacha milele, kwamba hataacha kutusaidia. Yaani natamani ndani ya akili yako uwe na mawazo kwamba wakati wowote Yesu anakusaidia, kwamba atakusaidia. Usiulize atanisaidia au la, jua ya kwamba atakusaidia. Usiseme kama ni mapenzi yake atanisaidia. Ni mapenzi yake kukusaidia. Nataka hilo linyooke kwenye fahamu zako za ndani. Na kwa sababu atakusaidia unaweza ukamtumainia, na kwa sababu anakusaidia unaweza ukamwamini. Warumi 8:30 hadi 32. Warumi 8:30 hadi 32. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale waliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Anasema aliyowachagua aliwaita, aliowaita aliwahesabia haki. Mwenye haki ataachwa milele. Alafu anasema akawatukuza, akawainua. Akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yesu akiwa upande wa biashara yako, ni nani aliye juu yako? Ni nani aliye juu yako? Akiwa kwenye kazi yako, ni nani aliye juu yako? Anasema kama hakumzuia Yesu akamtoa kwa ajili yetu, ataachaje kutupa mambo mengine? Kama alimtoa Yesu, ataachaje kutupa mambo mengine? Nilikuwa nasoma katika Yohana 6 nikashangaa sana. Yesu anasema sikuja kuyatenda mapenzi yangu, bali mapenzi ya Baba aliyonipeleka. Yesu ni Mungu, ni nafsi ya Mungu aliye hai. Akiwa Mungu ana mapenzi yake, lakini alipokuja hapa duniani aliacha mapenzi yake mbinguni, akaja kutenda mapenzi ya Baba yake. Sio mawazo yangu, sio mtazamo wangu, amesema mwenyewe kwenye Yohana 6 nafikiri 38 40, kwamba hakuja kuyafanya mapenzi yake ila mapenzi ya Baba yake.
Alifika mahali akatamani asipite msalabani, akasema kama inawezekana kikombe hiki niepuke. Baba yake akanyamaza, kwa sababu akamkumbusha utaratibu, au kuja kufanya mapenzi yake. Kwa hiyo hakuishi maisha ya kwake, aliishi maisha ya baba yake. Akasema hata uhai nilio nao, anasema kama Baba aliye hai nami ni hai ndani yake, yeye ni aniaminie atakuwa hai ndani yangu. Kwa hiyo hata uzima alikuja na uzima wa baba yake, akiwa Mungu ana uzima wake mwenyewe, lakini alipofanyika mwili alitegemea uzima wa baba yake. Sasa kama baba alikubali kwamba Yesu aje aishi kwa mapenzi yake, akamtoa ateseke kwa ajili yetu, ataachaje kutusaidia mambo mengine? Kama amekubali kutuokoa tuishi pamoja naye milele, atuondolee dhambi ambayo mshahara wake ni mauti ya milele. Kama ameamua kutuepusha na adhabu ya milele, ataachaje kutusaidia katika mambo madogo ya fedha na uchumi? Ataachaje? Ataachaje kusikia maombi tunapomlilia ingilie kati kwenye mambo yetu ya kifedha na uchumi? Sasa sikiliza, ukisarenda mapema, ukimkubali toka mwanzo, wala uhitaji kumwomba ingilie kati. Baada ukimwambia Yesu ingilia kati, akuwa sehemu ya kinachoendelea. Ndio maana yake hiyo. Hiyo ni statement ya repentance, ni maneno ya toba. Unapomwambia Yesu ingilia kati kwenye biashara yangu, maana yake hakuwepo kwenye biashara yake. Mtu anayeingilia kati anatokea nje. Sasa sio neno baya, kwa sababu maana yake umejitambua, unajua ulimwacha, unamwambia sasa ingilia kati. Haleluya! Hataacha kukusaidia ikiwa umepata neema ya kumjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ujue kuwa amekuchagua na unaishi maisha ya mafanikio katika yeye. Zaburi ya 65 mstari wa 4, napenda maneno haya. Zaburi ya 65 mstari wa 4, heri mtu yule umchaguaye na kumkaribisha akae nyumbani mwako, na tushibe wema wa nyumba yako, patakatifu pa hekalu lako. Heri mtu yule umchaguaye na kumkaribisha akae nyumbani mwako, na tushibe wema wa nyumba yako, patakatifu pa hekalu lako. Katika Biblia ya Kiingereza anasema blessed is the man you choose and cause to approach you, that he may dwell in your courts. We shall be satisfied with the goodness of your house, of your holy temple. Tutaridhishwa na uzuri wa nyumba yako. Hata anasema heri mtu amchaguaye na kumkaribisha nyumbani kwake. Mwenye nyumba ndiye anayechagua nani aingie ndani au abaki nje. Sio anayekuja anayeamua kwamba yeye ataingia ndani au atabaki nje. Ni mwenye nyumba anayeamua. Mwingine atasema aishie getini, atamwangalia kwenye mitambo yake, atamjibu huko huko, na kama anahitaji msaada atamtuma mtu, atampelekea getini. Unataka nini? Naomba nisaidie, sina hela ya kula. Shilingi ngapi? 10,000. Kaa hapo hapo, kuna mtu atakuletea. Lakini kuna mwingine ataamua afunguliwe geti aingie ndani. Akiingia ndani, mwenye nyumba ndio anayeamua vitu atakavyoviona na kuvishiriki, vyumba atakavyoingia. Aifahamu hiyo nyumba kwa kiwango gani. Sasa akitaka kufahamu mwenyewe, huyo sasa ni mkorofi, labda atasema mwizi. Kwamba anatakaje kufahamu vitu ambavyo hajakaribisha, kwamba ameingia chumba ambacho hajaelekezwa.
Itabidi aombe radhi kwamba samahani, sikujua. Sasa una heri uliochaguliwa, maana Yesu amekukaribisha katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Ameruhusu kwamba unaweza kumuita Baba, unaweza ukafika patakatifu pa patakatifu. Sasa ukikaa katika nyumba yake, anasema tushibe na tushibe wema wa nyumba yako. Mwenye nyumba akimkaribisha rafiki yake, mara nyingi anatamani aondoke ameshiba. Yaani mgeni akiingia nyumbani, kitu kimojawapo ambacho mwenye nyumba anatamani aondoke akiwa ameshiba. Kwa hiyo atamwambia nikupe kitu gani? Maana akiondoka na njaa itamfadhaisha. Sasa kama we mwanadamu ukimwalika mtu kwako unataka aondoke ameshiba, anasema tushibe wema wa nyumba yako. Umewahi kuuliza wema wa nyumba ya Bwana ni upi ambao anataka ushibe? Umewahi kuuliza? Kwani kuna shida gani ukimwambia Yesu akufunulie? Anasema hamna kitu kwa sababu hamuombi. Mwambie Bwana, nionyeshe wema wa nyumba yako. Omba, alafu utaona kitakachotokea. Maisha yako yatakuwa ya ajabu sana. Haya ndio maombi ya maana. Wewe unaomba tu yale ambayo yanakusumbua. Omba, nionyeshe wema wa nyumba yako. Haleluya. Mwambie nataka kushiba wema wa nyumba yako. Sijui mwaka huu natarajia kushiba wema wa nyumba ya Bwana au natarajia matatizo ya mwaka jana. Biblia inasema Waebrania 10:19 hadi 20. Waebrania 10:19 hadi 20. Basi ndugu zangu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Kumbuka kulikuwa na pazia la kutoka outer court kuingia the holy place, alafu kuna pazia la kwenda the holy of holies, kwamba kuna kutoka kule nje kwenye nyua za Bwana kwenda patakatifu kulikuwa na pazia. Alafu tena ili kwenda patakatifu pa patakatifu kuna pazia, na alikuwa anaingia ni kuhani mkuu peke yake katika ile hema ya ushuhuda ya Musa. Sasa Biblia inasema Yesu ameingia katika madhabahu halisi, anasema ametuanzishia njia iliyo mpya iliyo hai ipitayo katika pazia, haizuiliwi na lile pazia. Ni njia mpya, haikuwepo mwanzoni. Anasema tukaribie kwa ujasiri. Anasema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Ujasiri wetu kwamba Mungu anatusaidia, anatuhurumia ni damu ya Yesu, kwamba alilipa adhabu ya kila upungufu wetu, ya kila maovu yetu. Haijalishi unaona umepunguka kiasi gani, haijalishi unaona ustahili kiasi gani. Sikiliza mpendwa, elewa ya kwamba huwezi kustahili bila damu ya Yesu. Tumia ujasiri wa kutegemea msalaba peke yake. Kwamba atakufanyikisha ni kwa sababu alikuwa maskini kwa ajili yetu, japo alikuwa tajiri, ili sisi tuwe matajiri kwa umaskini wake. Kwa hiyo tegemea msalaba. Mimi nategemea damu ya Yesu, ndiyo inanistahilisha kusimama mbele yako. Sikustahili kusimama mbele yako, nategemea damu ya Yesu inistahilishe. Ukitegemea msalaba unakuwa na ujasiri, ukitegemea vingine utakosa ujasiri. Maana hakuna namna unaweza ukamridhisha Mungu bila damu ya Yesu. Haridhiki bila damu ya Yesu, maana Bwana hajawahi kuridhika bila kuona mshahara wa dhambi umelipwa. Ndio maana Yesu alikuja akafa kwa ajili yetu, Kama angeweza kuridhika asingemleta Yesu, angetamka tu basi ninawasamehe dhambi zenu. Lakini ilibidi Yesu afe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu haridhiki mpaka dhambi imepata malipo. Sasa kwa maana hiyo hatuwezi kuwa na ujasiri wa kumsogelea, ila tuna ujasiri kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Sasa kama tuna ujasiri, Waebrania 4:16 anasema basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Neema inatuinua. Tukaribie kiti cha kuinuliwa, cha kustahilishwa. Tuwe na ujasiri katika damu ya Yesu, kwamba kwa ajili ya Yesu atatukirimia yale tunayoyahitaji. Hata tukiyajua haya, tutauona uaminifu wa Mungu. Shetani hatatushinda kwa habari ya uaminifu wa Mungu, hata tuondolea uaminifu wa Mungu ndani yetu. Maana uondoke mpaka umeridhia uondoke. Ukimwona Mungu sio mwaminifu, ni ngumu sana kuona uaminifu wake. Anasema tukikaribia mbele za Bwana, kama unavyokuja kuomba kipindi hiki, umefunga siku 40, uombe Mungu akuongoze, akusaidie kwenye biashara, kwenye ofisi, kwenye mambo ambayo Mungu ameahidi kufanya, kwa sababu ya msalaba, kwa sababu ya damu ya Yesu. Kwa kuwa umekaribia mbele za Bwana, uwe na uhakika utapata neema na rehema za kukusaidia wakati wa mahitaji mwaka huu, na sio kwako tu, mpaka kwa watoto. Mpaka kwa watoto wako atakusaidia. Mithali 13:22 anasema mtu mwema huachia wana wa wanaorithi, na mali ya mkosaji huwa akiba ya mwenye haki. Hiyo neema itakufanya uache utajiri kwa watoto. Itakufanya watoto wako wafurahi. Bwana Yesu amesema ya kwamba ukimsikia, ukitii sauti yake, atakuja na baba yake, watafanya makao pamoja nawe, watakula pamoja nawe, watafanya makao pamoja nawe, watakula pamoja nawe. Ikiwa Yesu amefanya makao pamoja nawe, uaminifu wake hauwezi ukaondoka. Lakini nikawa tafakari ya maandiko, nikawa najiuliza, Yesu akifanya makao pamoja nawe, ni nani anayemtunza mwenzake? Ni wewe unamtunza Yesu au Yesu anakutunza? Kwa hiyo kama ni yeye anakutunza, mwenye nyumba akitaka kodi, nani analipa? Maana anaishi pamoja na wewe. Chakula kikiisha, nani ananunua? Tumekubaliana kwamba yeye ndio anayekutunza wewe, sio wewe unamtunza yeye. Kwa sababu utaratibu, yeye ndio Bwana aliyekuumba, ndio anayeweza yote, anajua wewe huwezi pasipo yeye. Kwa hiyo hawezi akaacha kukutunza. Asipokutunza hakutendei haki, kwa sababu anajua ya kwamba huwezi pasipo yeye. Sasa yeye ni Mungu mwenye haki. Yaani ukijua hilo, utauona uaminifu wa Bwana. Hautaogopa. Kwamba unaogopa ni kwa sababu kuna namna umeshindwa kwa habari ya uaminifu wa Mungu, kwamba hujauona uaminifu wa Mungu. Ndio maana unategemea akili zako mwenyewe. Kwamba unategemea akili zako mwenyewe ni kwa sababu Umeshindwa vita dhidi ya uaminifu wa Mungu, kwamba uaminifu wa Mungu haujakubalika ndani yako katika shida unayopitia. Hapa pana nguvu ya ajabu sana. Ukiuona uaminifu wa Mungu utalala usingizi katikati ya changamoto, utakuwa na afya. Unajua ukiwa na stress, sikiliza mpendwa, sikwambii usiwe na stress kwa sababu hayo mambo hayatishi, sio magumu. Kwa sababu yuko anayeweza, anayekujali, ambaye ni mwaminifu. Wengine wanaweza wakakuacha, lakini Yesu hawezi akakuacha. Kwa hiyo hata kama wote wakikuacha wakakutupa nje, Yesu hata kutupa nje. Sasa wanaokutupa nje wana mipaka ya kukusaidia. Hakuna namna wanaweza wakashiriki maumivu ulio nayo. Yaani hata daktari anayekutibu hawezi kushiriki maumivu ulio nayo. Maumivu lazima usikie mwenyewe. Hakuna mtu anayeweza akasikia maumivu kwa niaba yako. Huo ndio udhaifu wa wanadamu. Hawawezi kusikia maumivu kwa niaba yako. Ila Yesu alisikia maumivu kwa niaba yako. Aliumizwa ili wewe upone. Anayajua maumivu unayopitia na yuko tayari kukusaidia. Wengine hawayajui, wanayasikia maana umewahadithia unavyoumia. Umewahadithia unavyoumia, wameyasikia, hawayajui, lakini Yesu anayajua. Habari ni njema hii kwamba anajua na anaweza kuyaondoa ukimruhusu. Haleluya! Hapendi uendelee kuwa mgonjwa, maana alipigwa ili upone. Kubali ya kuponya siku ya leo. Kumbuka Bwana Yesu amekuchagua, hata kuacha milele, hautaachwa na Bwana. Natamani tuombe, natamani tuombe. Tutamshukuru Mungu kwa uaminifu wake katika maisha yetu. Tutaomba toba na rehema pale ambapo tumeona shaka juu ya uaminifu wa Mungu. Tumeona kama Yesu hatatenda, ngoja tutende wenyewe. Hata pigana upande wetu, ngoja tupigane wenyewe. Tukatafuta njia mbadala ya kupokea majibu ya mambo tuliyomwomba Yesu. Yaani umemwomba Yesu, badala upokee jibu kwa Yesu, unatafuta namna ya kupokea majibu mahali pengine. Sasa tutaomba rehema na toba, lakini tutamwambia Bwana tunataka kushiba uzuri wa nyumba yako. Mwambie Bwana akuonyeshe uzuri wa nyumba yake, madhabahu yake, katika biashara yako, katika eneo la fedha na uchumi, alafu uone kama hatafanya. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako la uzima. Asante kwa namna ambavyo umetufundisha. Asante kwa namna ambavyo umesema nasi. Asante kwa ishara na maajabu ambayo tumeendelea kuyaona unaposema nasi. Asante kwa kulithibitisha neno lako kwa dalili za roho na za nguvu. Asante kwa ishara zinazoambatana nalo. Baba, utukuzwe. Pokea shukrani zetu, pokea shukrani zetu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sadaka, tupokee kwanza sisi, turidhie kwa damu ya Yesu. Ridhia na sadaka zetu, ridhia na shukrani zetu, ridhia na maombi yetu. Sikia Bwana tunapoomba kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Haleluya. Karibu kwa ajili ya sadaka. Kesho tutaendelea na kesho asubuhi kuanzia saa 5 tunakuwa na muda wa kuomba na mtu mmoja mmoja hapo usharikani. Kwa hiyo karibu, tusipokuwa hapa ndani tutakuwa kwenye basement. Karibu tuombe, ikiwa unahitaji binafsi tutaomba, tutamaliza mapema ili tuwahi kwenye semina. Mahali popote unayetutazama kwa njia ya Upendo TV, ni wakati wa sadaka. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ufunuo ambao amekupa.
Unaposhukuru maana yake unalipiga muhuri neno la Mungu kwenye moyo wako, na hakika halitarudi kwa Bwana mpaka limezaa matunda, limefanya Mungu alichosema. Ungana nasi na sadaka hii ni kwa ajili ya kutegemeza huduma za maombi na kuweza kukufikia kama ambavyo umetusikiliza. Kwa hiyo usiache kufanya hivyo, mtu wa Mungu. Karibu sana, ungana nasi na Mungu akubariki kupitia namba za akaunti za benki pamoja na namba za simu. Barikiwe sana, usiondoke kwenye runinga yako. Baada ya sadaka kutakuwa na maombi. Yesu anaenda kuponya, Yesu anaenda kukusaidia na kukufungua. Barikiwe sana. Karibuni ambao tuko hapa nyumbani kwa Bwana kwa ajili ya sadaka, wakati praise team wanaimba.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu. Kila siku, kila saa, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Yahweh. Kila siku, kila saa, umwaminifu Yesu, Yesu. Oh, kila siku, kila saa, umwaminifu Yahweh, oh, kila siku, kila saa, umwaminifu Yesu, umwaminifu Yahweh, oh, kila siku, kila saa, umwaminifu Yesu, umwaminifu Bwana, oh, kila siku, kila saa, umwaminifu Yesu, umwaminifu Bwana, oh, kila siku, kila saa, umwaminifu Yesu, umwaminifu Yahweh, oh, kila siku, kila saa, umwaminifu Yahweh, umwaminifu Mfalme, oh, kila siku, kila saa, umwaminifu Yahweh, umwaminifu Mfalme, oh, kila siku, oh, kila saa, oh, umwaminifu Yesu, umwaminifu Mfalme, oh, kila siku, kila saa, umwaminifu Yesu, umwaminifu Mfalme, kila siku, kila saa, umwaminifu Mfalme, umwaminifu Yahweh, oh, kila siku, kila saa, umwaminifu Yahweh. Oh, asubuhi, mchana, jioni, mwaminifu Yesu, oh, mwaminifu. Asubuhi, mchana, jioni, kila mwezi, kila wakati, oh, mwaminifu O Bwana, nyakati za jioni, nyakati za shida zote, u mwaminifu. Oh, kila siku, kila saa, u mwaminifu Yesu, Yahweh. Oh, kila siku, kila saa, u mwaminifu Yahweh, Bwana.
Nenda mbele za Bwana, mshukuru Mungu kwa ufunuo ambao amekupa. Shukuru Mungu kwa kubadilisha fikra zako. Shukuru Mungu kwa kukupa kuona uaminifu wake. Mwambie akutakase, mwambie akusaidie. Kabla ya kuomba kwa ajili ya wagonjwa na wenye mahitaji mbalimbali, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana asante kwamba hutanitupa kamwe. Mwambie Bwana asante kwamba ajaye kwako hautamtupa kamwe. Ninakuja kwako hautanitupa. Mwambie Bwana, naomba msamaha, naomba rehema pale ambapo sikuona uaminifu wako, nikazani ya kwamba hautanisaidia, nikaogopa ndani yangu, nikawa na mashaka, nikafanya maamuzi kwa sababu ya mashaka, kwa sababu ya hofu, nikazidi kuumizwa, nikazidi kuangamia. Mwambie naomba rehema. Asante kwa ufunuo ambao umenipa, asante kwa ufunuo ambao umenipa, asante kwa ufunuo ambao umenipa. Mwambie Bwana, nionyeshe uzuri wako, nionyeshe uzuri wako, nionyeshe uzuri wako, nionyeshe uzuri wako. Mwambie Bwana asante, asante Mungu aliye hai, asante Bwana kwa uaminifu wako katika maisha yetu. Kila tuliporuhusu utusaidia, kila tulipotaka utusaidia. Tumeona mkono wako ukiwa pamoja nasi, tumeona rehema zako zikiwa pamoja nasi. Tulipopunguka, tulipokutenda dhambi, tumeona ukiturehemu, tumeona ukitusaidia. Hatukuangamia sawa sawa na uovu wetu, hatukupotea sawa sawa na ukaidi wetu. Kwa rehema na fadhila ulitusaidia, ukatushika, ukatusaidia, ukatuwezesha, ukafuta na maovu. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Acha tukushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, acha tuseme asante kwa ajili ya uaminifu wako. Shukuru Mungu, shukuru Mungu aliye hai, amekuwa mwaminifu katika huduma yako, amekuwa mwaminifu, amekupa kibali mahali ambapo usingekuwa na kibali kwa sababu ya historia yako, lakini Bwana akaudhihirisha uweza wake, hata ukapata kibali cha kutangaza habari zake, hata ukapata kibali cha kumtumikia Jehova aliye mtakatifu sana. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunasema asante. Pokea shukrani zetu, tunaleta dhabihu, dhabihu za sifa, ndio tunda la midomo liungamalo jina lako. Tunaungama uaminifu wako, tunaungama uaminifu wako, tunaukiri uaminifu wako katika fedha na uchumi, tunakiri uaminifu wako katika biashara. Hata kama mambo yalikuwa mabaya, tunajua wewe ni mwaminifu, haujatuacha, haujatuacha tuangamie kabisa. Umetusaidia. Adui alitaka kutuangamia, wewe ukatushika, wewe ukatusaidia. Tunakushukuru Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shangilie Mungu aliye hai. Kama uko mahali hapa ni mgonjwa, utasogea hapa mbele tuombe pamoja na kama hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kukaribisha umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ambaye unatutazama kwa njia ya TV, ni saa ya kumpokea Yesu, ni saa ya kuponya magonjwa yako, ni saa ya Yesu kukusaidia. Tegemea msalaba wa Yesu kwamba sababu ya wewe kupona. Kama umekuja mahali hapa una shida yoyote, ni mgonjwa, uwe tayari Bwana anakuponya. Sogea hapa mbele tuombe. Kwa kupigwa kwake tumepona. Hatuombi upone baadaye, unapona sasa kwa jina la Yesu, unapona sasa. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba, endelea kumshukuru Mungu. Wakati wanasogea hapa mbele, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kusema asante mbele za Bwana. Sogea hapa mbele mtu wa Mungu, sogea hapa mbele mtu wa Mungu.
U mwaminifu Yesu kila siku, Kila saa umwaminifu Bwana, oh, kila siku, kila saa umwaminifu Yesu, oh Bwana, oh, kila siku, kila saa umwaminifu Yesu, umwaminifu Bwana, oh, kila siku, kila saa umwaminifu Yesu, umwaminifu Mfalme, oh, kila siku, kila saa umwaminifu Yesu, umwaminifu Yesu, oh, kila siku, kila saa umwaminifu Yesu, umwaminifu Mfalme, oh, kila siku, kila saa umwaminifu Mfalme, umwaminifu Yahweh, oh, kila siku, kila saa umwaminifu Bwana.
Tuombe kwanza kwa wale wanaohitaji kumpokea Yesu, unaweza ukaungana nao. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kukabidhi maisha yangu, tawala maisha yangu. Roho Mtakatifu, niongoze katika njia ya uzima. Kuanzia leo mimi nimeokoka, ni mtoto wa Mungu. Yesu amefuta maovu, amefuta dhambi zangu, nimesamehewa kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Shangilia Mungu aliye hai. Nyosha mikono yako. Tunaomba sasa kwa ajili ya magonjwa na mahitaji mbalimbali. Mwamini Yesu, amini damu ya Yesu, amini uwezo wa Mungu. Acha Yesu akuponye, acha Yesu akusaidie. Sema: Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba msamaha, ninaomba toba kwa ajili ya sababu, kwa ajili ya chanzo cha kutaabika kwangu, kwa ajili ya asili ya kutaabika kwangu, iwe ni urithi, urithi wa magonjwa, urithi wa vifungo, kwa damu ya Yesu ninaubatilisha na maneno yaliyosimama nao. Napokea urithi wa damu ya Yesu, napokea uponyaji kwa kupigwa kwa Yesu, napokea ukombozi kwa ajili ya kupigwa kwa Yesu, kwa ajili ya msalaba mimi nimekombolewa. Kuanzia sasa, kila kifungo, kila maumivu katika maisha yangu yanaondoka, hayana uhalali. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nimekombolewa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka fadhila. Napeleka damu ya Yesu kwenye chanzo cha uchungu, napeleka damu ya Yesu kwenye picha za kuzalilishwa, kwenye picha za maumivu, kwenye picha za maumivu, napeleka damu ya Yesu. Nafuta hizo picha, nafuta hizo picha, picha za mauti, ndoto za mauti, ndoto za kushindwa, ndoto za maumivu, ninazifuta kwa damu ya Yesu, ninazifuta kwa damu ya Yesu, ninazifuta kwa damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu kwenye chanzo cha vifungo kwa mafuta ya Roho Mtakatifu.
Pokea uzima kwa jina la Yesu. Ukimwi unaondoka, damu yako inatakaswa. Uvimbe unaondoka, damu yako imetakaswa. Uvimbe kwenye ubongo, uvimbe kwenye tumbo, uvimbe kwenye tumbo la uzazi, kauka, achia, toka kwa jina la Yesu. Nakausha huo uvimbe kwenye tumbo la uzazi, nakausha huo uvimbe kwenye tumbo la uzazi kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima. Mapepo ya udhaifu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu. Ewe pepo wa udhaifu, toka, achia. Ewe pepo wa mauti, toka, achia. Achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. Amba usinyamaza, amba usinyamaza, amba usinyamaza, amba usinyamaza, amba usinyamaza. Damu ya Yesu imekukomboa, unapokea uzima, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Hapo kitandani unafunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, achia. Nguvu za giza toka, achia. Nguvu za giza toka, achia. Misima toka, achia. Magonjwa ya kurithi toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. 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 Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwenye redio, pokea uzima kwenye TV, hapo sebuleni, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima, urithi wa damu ya Yesu ambao ni uzima, ambao ni ushindi, ambao ni uzima, ambao ni ushindi. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Unafunguliwa, unawekwa huru, unafunguliwa, unawekwa huru, unafunguliwa, unawekwa huru. Toka kwenye hayo makaburi waliokuweka kwenye ndoto. Hautakufa bali utaisha, hautakufa bali utaisha. Uwezo wa Mungu unapita, uwezo wa Mungu unapita kila mahali. Ng'ang'ana mbele za Bwana, ng'ang'ana mbele za Bwana, ng'ang'ana mbele za Bwana. Unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru.
Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, endelea kung'ang'ana, endelea kung'ang'ana mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, katika jina la Yesu, e Bwana, kwa uponyaji wako na nguvu zako, e Bwana, ziendelee kupita katikati yetu na uponyaji wako, e Bwana, maana kwa kupigwa kwako tumepona, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna mwingine kama wewe, katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji wako e Bwana, ile afya ambayo umesema unaturudishia e Bwana, katika jina la Yesu, kila shida yoyote katika miili yetu e Bwana, katika jina la Yesu, toka, achia miili yetu katika jina la Yesu. Kila aina ya udhaifu, kila aina ya udhaifu, kila aina ya udhaifu katika jina la Yesu, toka kwa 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 jina la Yesu. Kila roho ya udhaifu, roho ya udhaifu, roho ya udhaifu, roho ya udhaifu, katika jina la Yesu ninakuamuru sasa uondoke sasa, katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, afya, afya yako, afya yako, afya yako, afya yako. Neno lako linasema yeyote aniaminie atakuwa na uzima wa milele, hatapotea. E Bwana, ule uzima wa milele, ule uzima wa milele, ule uzima wa milele ndani yetu, ule uzima wa kimungu katika jina la Yesu. SOA life in us, SOA life in us. Uzima wa Mungu, sakarababashata, acha uzima wa Yesu uweko ndani yako, sakarababashata, maana roho yule Anayekaa ndani yetu atauisha na miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Rabashata rikakasika rikarabashata. Acha Roho wa Bwana aliye ndani yako auishe tena mwili wako. Salia katabashata rikakasika rabashata rikakariarabashata rikariarabashata. Endelea kuomba mpaka kule mwisho. Rikarabashata rikikirabashata. Acha Roho wa Bwana auishe, Roho wa Bwana auishe, Roho wa Bwana auishe, Roho wa Bwana auishe mwili wako tena. Salia karabashata rikakarabashata. Usinyamaze, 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 usinyamaze. Roho yule yule aliyemfufua Yesu toka kwa wafu anaweza kwa mwili wako pia, atauisha na mwili wako pia, anauisha na mwili wako pia, ulio katika hali ya kuchoka, ulio katika hali ya kufa. Saliakata yenase rabashata rakaseke likatabaseke rikatabaseke rikarabashata rikatayarabaseke sakariatayarabashata rikakariarabashata. Yesu situache rikakorirabaseke kanda balaseke. Simama na sisi Bwana, simama na sisi Bwana, simama na sisi Yesu, simama na sisi Bwana. Karabashata yarabaseke rikakariarabashata. Yesu, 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 Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Mpaka kule nyuma endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, usinyamaze. Mpaka kule nyuma usiache kuomba, endelea kuomba. Kuna nguvu za Bwana zinapita kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya uponyaji. Yesu anauisha miili yetu, Yesu anauisha miili yetu, Yesu anauisha miili yetu. Yule roho akaaye ndani yako anauisha tena, anakuisha tena. Wewe uliyechoka mwili wako, Yesu anakuisha tena. Uliye na udhaifu katika mwili wako, Yesu anakuisha, Yesu anakuisha, Yesu anakuisha, Yesu anakuisha. Lakisiki malasata rikakarabosh.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, roho za udhaifu toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, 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 achia maumivu kwenye mgongo kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia huo mgongo, achia huo mgongo, achia huo mgongo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya maumivu kwenye mgongo kwa jina la Yesu, achia huo uti wa mgongo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto upite, moto upite, moto upite, ukarambe aina ya magonjwa katika jina la Yesu. Kila aina ya magonjwa katika jina la Yesu yakateketee kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia moto, ndio moto, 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 moto. Magonjwa ya kichwa toka, toweka, achia hicho kichwa, achia hicho kichwa, achia, achia, toka kwenye hicho kichwa, toka kwenye hicho kichwa, toka kwenye hicho kichwa, toka kwenye hicho kichwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia hicho kichwa, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto upite, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka vidonda vya tumbo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji. Hapo mshukuru Mungu kwa ajili ya kukusikia. Omba kuonyesha uzuri wa Bwana katika nyumba yake. Omba kushibishwa wema wa Bwana katika nyumba yake, wema wa Bwana katika madhabahu yake. Umefunga na kuomba, acha Bwana akushibisha kwa wema wake katika nyumba yake, akushibisha kwa wema wake katika nyumba yake. Unapoomba vifungo vinaondoka, magonjwa yanaondoka, mateso yanaondoka. Wema wa Bwana, wema wa Bwana, ushibishwe wema wa Bwana, ushibishwe.
Wema wa Bwana mahali popote ambapo unahitaji wema wa Bwana, acha kushibisha, acha kushibisha, acha kushibisha. Yes, kuna malaika wanaachilia zawadi kutoka kwa Bwana, wanaachilia zawadi kutoka kwa Bwana. Kuna wema unakuwa imparted, kuna wema unakuwa imparted kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako. Yes Lord, you touch thy people, you touch thy people, you touch thy people, you touch thy people, we touch thy people. That hand of grace, that hand of grace, that hand of grace. Huo mkono wa rehema, huo mkono wa neema, huo mkono wa rehema, huo mkono wa neema upite juu ya kila moja, upite juu ya kila moja, upite juu ya kila moja. Macho yetu yapewe kuona wema wa nyumba yako, wema wa nyumba yako, wema wa nyumba yako. Umetuita, umetukaribisha uweponi pako. Tunachoomba tuone uzuri wako, tutafakari uzuri wako, tutafakari uzuri wako. Sikia maombi, sikia maombi, sikia maombi, sikia maombi, sikia maombi, sikia maombi. Baba wa milele, sikia maombi. Mungu aliye hai, sikia maombi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Naomba udhihirisho wa wema wako kwenye maisha ya kila moja, kwa namna ambavyo atajua ya kwamba Bwana umetenda, Bwana umefanya, Bwana umetenda, Bwana umefanya, Bwana umetenda, Bwana umefanya, umetenda kwa ajili yako mwenyewe, umetupa kama tulivyoomba sawa sawa na wingi wa wema wako. Unatenda mambo ya ajabu kuliko yote tuombayo au tuyawazayo. Wewe ni Mungu, utukuzwe katika kazi za mikono yetu, utukuzwe katika kazi za ofisi, utukuzwe katika masomo yetu, utukuzwe katika afya ambazo umetupa, utukuzwe katika familia zetu, utukuzwe katika utumishi ambao umeweka ndani yetu. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakuhimidi, tunakusifu. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mfalme, wewe ndiye mweza. Unatupenda, hautatutupa kamwe. Wema wako ni wa milele, fadhili zako ni kuu sana, rehema zako zadumu siku zote. Utukuzwe Bwana, utukuzwe Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shangilia Mungu aliye hai. Tarajia wema wa Bwana, tarajia wema wa Bwana. Naomba utulie kwa ajili ya kupokea baraka. Tarajia wema wa Bwana katika maisha yako. Tarajia wema wa Mungu.
Naomba wale tuliokaa mkiweza tafadhali simameni. Pokee baraka. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tafuta maumivu kama yapo, Bwana amekusaidia. Nenda kwa ushindi, kamtumikie Jehova.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ingiana mikono namna hii kama tuko pamoja. Basi tunamshukuru sana Mungu ambaye ametupa siku ya leo, imekuwa ni ya baraka kubwa. Tunamrudishia yeye utukufu peke yake. Nina matangazo machache. Bado pale kuna kalenda za kina mama, ikiwa bado.
Je, wewe ni mfanyabiashara na unazo ndoto za kumiliki ofisi? Karibu katika jengo letu la uchumi MBLC lililopo hapa ndani ya eneo la kanisa la KKKT Mbezi Beach Tanki Bovu. Pata eneo kwa ajili ya ofisi, maduka, supermarkets, nafasi kwa ajili ya mabenki, gym, hospitali ama clinic na kumbi za mikutano pamoja na sherehe mbalimbali. Utapata parking kubwa na yenye usalama, utapata huduma bora ya maji, umeme, usafi na ulinzi. Timiza ndoto na malengo yako kwa kumiliki ofisi kwa gharama nafuu sana. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0715 717 579 au 0769 217 618 au barua pepe mblc@kkktmbezbeach.or.tz.